Number of service delivery mechanisms provided by the Constitution. Among them are the elected county assembly member, the governor, the senator, the woman representative, member of the National Assembly, and the president. County Assembly member ensure that the governor and the County Assembly Committee respect the interest of the people. To do this, they vet approved county nominees to county public offices, approve the budget and expenditure as per the county development plans, and in the case of borrowing money, they will approve or reject the borrowing money by the county government. On the other hand, the governor represents the county in national and international events. With the approval of the county assembly members, he or she approves the county executive committees who are in charge of various dockets in the county or ministries and submit the development plans to the county assembly for approval. The governor considers, approves, and assents the bills passed by the county assembly. He is the guardian of the county resources and hence the one held responsible for the use of county resources. The senator is a county protector. He protects the counties and serves to represent the interest of the counties at the national level. He participates in the law function of parliament by considering and approving bills concerning counties as provided in Articles 109 and 113. Through debates, the senator also participates in the division of revenue process and finally any resolution to remove the president or his deputy. In the country where gender parity has been an issue for decades, the creation of the woman representative elective post has been key to voicing the interest of women and minority groups in the National Assembly and strengthening the participation of women in the economic, social and political decision-making processes. Their work is also to ensure that adequate attention is given to gender and programs initiated or overseeing the National Assembly. Members of the National Assembly is the constituency's people's representative and represents their interests at that level. He or she makes necessary laws in the National Assembly and oversee the working of the national executive and state organs and oversee matters related to national revenue and expenditure. The president is the head of the executive and has the responsibility to appoint or dismiss members of the national executive called the cabinet secretaries, attorney general, and other state or public officers. He also chairs cabinet meetings, directs and coordinates the functions of ministries and government departments, and by a decision published in the Gazette, assign responsibilities for the implementation and administration of any act of parliament to any cabinet secretary to the extent not inconsistent with the Act of Parliament. This has been Know Your Country.
Ni tarehe 24 mwezi Julai mwaka wa 2020 na kusabai popote ulipo mpenzi mtazamaji, nikitumai kwamba umzima na ubuheri wa afya. Karibu ni kupashe tuliokuandalia kwenye habari zetu, lakini kwanza tupate muhtasari wake. Serikali ya kaunti ya Trans Nzoia yapokezwa vifaa vitakavyotumiwa na wauguzi kujizuia na maambukizi ya korona kutoka kwa wakfu wa benki ya Equity.
If we do not do that, this country we will perish. We don't have enough facilities. These are the only people who can help us. The same way soldiers help us. You saw how the soldiers moved to Somalia when we had an issue. These are our soldiers, and they are the soldiers in our community.
Na mama aliyemwiba mtoto Busia kumpelekea mumewe Kakamega akamatwa.
Kama watu wa jamii ya Ibunjeri, sisi hatujafurahia. Huyu mama afadhali aende ama awachukue bwana yake aende aishi naye kwao. Yeye alifanya tiela haezi zaa, sasa anatafutia bwana yake ule wa kumzalia watoto, na anachukua watoto ambao wako chini ya miaka 18 ndiye anapea mzee wake.
Kwa hayo na mengine mengi, makinika nami hadi tamati nikiwa msimulizi wako Sally Akivaga. Na kwa kwanza tunaanza na taarifa mtazamaji, ni kuwa visa vya maambukizi kutokana na ugonjwa wa korona vimezidi kuripotiwa kwa idadi ya juu, ambapo hii leo watu 667 wamethibitishwa kuwa na ugonjwa huo kati ya sampuli 5075 zilizopimwa. Tupate takwimu hizo.
Visa vya maambukizi ya virusi vya korona vinaendelea kuongezeka hata zaidi baada ya watu wengine 667 kuripotiwa kuambukizwa virusi hivyo vya korona kwa kipindi cha saa 24 kutokana na sampuli 5075 zilizopimwa na kufikisha idadi jumla ya walioambukizwa virusi hivyo vya korona kote nchini kuwa watu 16,268. Watu 657 miongoni mwa 667 ni Wakenya, huku 10 wakiwa raia wa kigeni. 311 wamepona na kuruhusiwa kwenda nyumbani na kufikisha idadi jumla ya waliopona kuwa 7446, huku watu wengine 11 wakiaga dunia na kufikisha idadi ya walioaga dunia kote nchini kutokana na virusi vya korona kuwa 274. Nairobi inaendelea kuongoza kwa idadi ya maambukizi ambapo imeweza kurekodi visa 387. Kiambu imerekodi visa 40 huku Machakos ikirekodi visa 47, Kajiado imerekodi visa 79, Nakuru visa 15, Uasin Gishu visa 14, Garissa visa 11, Busia visa 9, huku kaunti za Bomet, Bungoma, Narok, Vihiga na Nyamira ikirekodi kisa kimoja kila kaunti.
Na mama wa takriban miaka 46 kutoka kijiji cha Isulu, eneo bunge la Ikolomani katika kaunti ya Kakamega, anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Malinya baada ya kumteka nyara mtoto wa miaka 17 kutoka eneo la Teso, kaunti ya Busia, na kumpelekea mumewe kama mke. Jinsi anavyotuarifu mwanahabari wetu katika kaunti ya Kakamega, Dennis Avokoywa.
Hapa ni katika kijiji cha Isilu, eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, ambapo wakazi eneo hilo wamebaki vinywa wazi kutokana na kisa cha mwanamke kumpoza msichana chini ya miaka 18 kwa mumewe kwa lengo la kumtaka amzalie watoto.
Kama watu wa jamii ya Ibunjeri, sisi hatujafurahia. Huyu mama afadhali aende ama awachukue bwana yake aende aishi naye kwao. Yeye alifanya tiela haezi zaa, sasa anatafutia bwana yake ule wa kumzalia watoto, na anachukua watoto ambao wako chini ya miaka 18 ndiye anapea mzee wake.
Kulingana na wakazi hao, wanasema kuwa mshukiwa huyo kwa jina Mary Harun anadaiwa kumteka nyara msichana huyo kutoka kwao Teso na kumlazimisha kuolewa na mumewe Wycliffe Makoti na nia yeye kumzalia watoto, akisema kuwa yeye hana uwezo wa kupata watoto.
Mimi nachoka na hii maneno kwa kijiji yangu. Huyo msichana kulioa analeta wasichana anahusia kijana yake, na kijana yake ni mgonjwa.
Tukapembeleza yeye, huyo mtoto akasema amemfikia bibi yake, alishika mguu tena mwingine akashika mguu akaenda kwa yeye. Wale tunapata watoto kwa mimba tunasikia vibaya. Ndio jana tulisema huyo mama akirudi huko kwetu vile cheti ya Bunjeri tutaua yeye au na bwana yake. Ndio ofisa wakamweka Wakapeleka yeye kwa Musoli St. Teresa, wakapima yeye, wamempatia dawa mara tatu na huyu ni mgonjwa. Alafu akatoto kajaenda na mtu, lakini huyu ndio mtu wako akaanza kuenda, kalitoka tamu siku ngapi? Tatu. Hata ule tulikuwa naye ameonyesha hata kwa simu yake ameongea, wamemtepa ndio huyu. Anasema yeye amekifunga, amemfanya tiela, anataka bwana yake afanye nini, asae watoto. Awasalie bwana yake watoto. Sisi mama vile cha Wingeri tumehuzunika.
Ni kitendo kilichokashifiwa vikali na wakazi pamoja na watetezi wa haki eneo hili, ambapo wanasema kisa hiki si cha kwanza, kwani mshukiwa amewapoza zaidi ya wasichana 6 kwa mumewe, huku akitaka idara husika kumchukulia hatua.
Huyu mtoto ni mtoto wa tano kuleta kwa hii boma, kwa hii jamii yetu akipea mzee wake.
Huyu mama ameleta hapo wasichana 6. Watano wameshaenda.
Kama kiongozi nimechukua hatua ya kuambia assistant chief, I've been following up these cases ambazo huwa zinafichwa. Hao wasichana wote ni chini ya miaka 18. Mwingine amekuwa miaka 12, mwingine nasikia akakuwa miaka 15. Huyu ni less than 18 years.
Aidha, wamewataka viongozi pamoja na serikali kuwajengea vituo vya kuinusuru kizazi hiki cha kike, wakilalamikia kuongezeka kwa visa hivyo.
Naitwa Phyllis Lumidi kutoka Kakamega Social Justice CBO. Na siku ya leo hizi vitendo ni mingi. Ninawasihi the woman representative wa county, the governor, MPs and MCAs mufikirie kuhusu rescue centers kwa sababu incest cases zimeongezeka na GBV cases.
Sio mtoto ambaye amebalehe kuolewa. Ni mtoto ambaye inatakana kuwe shuleni, na katika jamii hii ni kitendo mbaya kwa watoto wa mama na wale wazazi ambao bado wako kwa hiyo jamii.
Ni kisa ambacho kimethibitishwa na kinara wa polisi eneo la Ikolomani Joseph Chesire, ambaye amesema kuwa uchunguzi umeanzishwa na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi ya wahusika.
Ni mtoto ni underage. Huyu mtoto anaishi na dadake na bwanake anamdhulumu kimapenzi. So wakati tupata report, tukaenda tumepata mtoto, tumechukua hospitali na tunaendelea na uchunguzi tuhakikisha kwamba tumepata all evidence ya kufunga, ya ku succeed na prosecution kustaki mtu. Hii report haikuwa imekuja leo, imekuja mara ya kwanza, na tutachunguza pia kama mama amekuwa anafanya tabia ya kuletea bwanake watoto wasichana wadogo, hiyo mama pia atashtakiwa na bwana yake. Hiyo lazima atashtakiwa na itakuwa mfano kwa wengine.
Sasa hii amezoea, si hii ya kwanza, anaendelea na sasa tumeona tumechoka.
Nikiripotia simulizi ya ITV kutoka eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, jina langu ni Dennis Avokoiwa.
Hii leo hawezi.
Na tukirejea katika kaunti hii ya Trans Nzoia ni kwamba juhudi za kukabili maambukizi ya korona zimepigwa jeki. Hii ni baada ya serikali ya kaunti hii kupokezwa vifaa vitakavyotumiwa na wauguzi kujizuia na maambukizi ya korona. George Etyang na uketo wa taarifa hii.
Serikali ya kaunti ya Trans Nzoia imepokea vifaa vitakavyotumika na wahudumu wa afya kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona kutoka kwa benki ya Equity. Akihutubu wakati wa kuipokeza serikali ya kaunti ya Trans Nzoia vifaa vya kujikinga vitakavyotumiwa na wahudumu wa afya, mwakilishi wa hazina ya bodi ya COVID-19 na wakfu wa benki ya Equity Polycarp Igathe amesema wakfu wote utaendelea kuwasaidia Wakenya wakati huu sekta ya afya inavyojizatiti kukabili msambao wa virusi vya korona.
Please, we must reduce the amount of money we are spending in per diems for county assembly. Kidogo tupatie doctor, the nurse, and the health worker. If we do not do that, this country we will perish. We don't have enough facilities. These are the only people who can help us. The same way soldiers help us. You saw how the soldiers moved to Somalia when we had an issue. These are our soldiers, and they are the soldiers in our community.
Akiupokea msaada huo, gavana wa kaunti Patrick Simiyu Khaemba amelirai bunge la kitaifa kufanyia marekebisho sheria za uagizaji wa dawa na vifaa vya kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona ili kuwawezesha wafanyabiashara wa humu nchini kuagiza kutoka mataifa ya kigeni na kuzisambazia vituo vya afya nchini kwa bei nafuu.
My last requisition for medical supplies, I think, was for 80 million. They supplied me 60 million, the rest have never come. And that's 3 months ago. So where am I supposed to fill in that gap? I don't know.
So there's a lot of inefficiency. Go and check the market prices of drugs. KEMSA, which is supposed to be cheaper, is higher than the prevailing market price.
Kwa upande wake, mbunge wa Kiminini Daktari Chris Wamalwa amesema kwamba atawasilisha mswada bungeni ambao ukiwa sheria utarahisisha uagizaji wa vifaa hivyo humu nchini.
It is compulsory that all counties must procure from KEMSA, the Kenya Medical Supplies Authority. Unfortunately, I'm told they've not been having the stocks, and that monopoly has been abused. And by the way, I'm the one who passed that amendment on the floor of the House. But I've had a lot of outcry pertaining that law. And I want to confirm today, when I get back to Parliament, I'm going to sponsor an amendment to amend the health laws, particularly when it comes to procurement of medicine and medical equipments from KEMSA, so that we can have that competition. If we can have other maybe medical supplies which have been pre-qualified, so that counties can have an option.
Nikiripoti simulizi ya ITV katika kaunti ya Trans Nzoia, jina langu ni George Etyang.
Na sasa ni rasmi kwamba Edward Gichana ndiye karani mpya wa bunge la kaunti ya Nairobi. Hii ni baada ya kuapishwa hapo jana na spika wa bunge la kaunti hilo Beatrice Elachi. Cynthia Sava anauketwa taarifa hiyo.
Edward Gichana ambaye ni karani mpya wa bunge la kaunti ya Nairobi ameapishwa rasmi leo. Gichana ameapishwa na spika wa kaunti hiyo Beatrice Elachi siku moja tu baada ya uteuzi wake ambao umekumbwa na utata. Uteuzi wake uliidhinishwa hapo jana na bunge la kaunti ya Nairobi licha ya aliyekuwa karani wa bunge hilo Jacob Ngwele kurejea ofisini akisema uamuzi wa mahakama ulimruhusu kufanya hivyo.
Ethics and Anti-Corruption investigated my recruitment for the last 7 months, and they have issued a letter dated 1st July saying that my employment was proper and there was no irregularity about it. The last time we were in court was on 20th July. The court stated status quo maintained. Status quo maintained means I'm still the clerk of the assembly as we resolve the matter in court.
Spika Elachi aidha alisisitiza kwamba lazima Ngwele aondoke na Gichana kuanza majukumu yake rasmi baada ya kuibuka wa kwanza wakati wa mchakato wa kumtafuta atakayejaza nafasi ya Ngwele.
And number one is one Edward Gichana Abwori, who got 79.13. Number two was Gad Otieno Aunda, who got 69.63.
So, as a member of this assembly, I would like to say that we are tired, and we are telling Honorable Beatrice Elachi, who we elected, that time is up. She will either shape up or ship out. We are no longer going to joke.
Nikiripotia simulizi ya Imani TV, jina langu ni Cynthia Asava.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inanipa fursa ya kupata mapumziko. Nitarejea ni kupashe mengi zaidi. Siende mbali.
Mama Waithera, nakwambia hii muda yote sijaona mzee wangu.
Yes. Aha. Nini mbaya?
Alienda sijui alienda wapi.
Aha.
Lakini alikuwa ananiambia kwamba atakuja hivi karibuni. Lakini nimekaa bila kumuona.
Okay. Kuna shida?
Hakuna shida, lakini alikuwa ameniambia tu kwamba atakuwa anakuja.
Mhm. Okay.
Lakini muda wowote tu maybe atakuwa anafika hapa.
Oh, mimi wangu huwa anakuja.
Oh, ni kama ni yeye. Hey, ni kama ni yeye.
Ni yeye, ni yeye.
Karibu sana Paponja. Mume wangu umepotea.
Hey,
Mpaka nilikuwa nakungoja.
wapi watoto?
Wako tu Papa Wafula.
Hey, Wafula, unajua Wafula ni kichwa ngumu kama baba yake.
Karibu sana. Karibu sana Papa.
Kuna shida gani?
Shida gani Mama Waithera?
Tuweke social distance.
Social distance.
Social distance. Ndio nini hiyo?
Ndio. Social distance ni kuweka mita 1 kando ya yule mwingine ili kuzuia usambazaji wa corona.
Lakini ni bibi yangu, ni bibi.
Hapana, hapana, hapana. Hata kwa wanandoa tumehamasishwa kuwa to keep social distance.
Social distance.
Ndio.
Sababu ya kitu gani?
Kwa sababu ya usambazaji wa ugonjwa wa corona.
Yaani social distance na tumeoana. Hatutaweza kuhakiana.
Hapana.
Oi.
Na tena tumeambiwa tuvae barakoa.
Oh, kuvalia barakoa. Na si tumevaa barakoa?
Vizuri vile.
Hii ndio inaitwa barakoa.
Hapana. Ndio. Barakoa yako ifike juu ya mapua na ifunike mdomo.
Oh. Mhm.
Namna hiyo.
Vivyo hivyo.
Namna hiyo?
Ndio. Ndio.
Okay.
Yeah.
Wakenya Tusipojipanga tutapangwa na virusi vya korona.
Wakenya Tusipojipanga tutapangwa na virusi vya korona.
Kijana yangu mwenda simu wavula uko pande gani hii kijana?
Ako huko tu nje.
Ah, hii kijana mtamre.
Amutafuta tu huko.
Kumeendaje leo ukanitwangia simu yani? Baada ya 3 months. Leo umenikumbuka aje? Kwani umekuwa forced quarantine na hukutuambia?
To get forced quarantine as your Skiza tune, dial star 811 star 400 hash.
Sasa vile umechoka unatutwangia twangia tu ovyo ovyo, hatukai tu na amani. Sijui nishike vile umechoka unatutwangia twangia tu ovyo ovyo, hatukai tu na amani.
That is star 811 star 400 hash.
Sijui nishike ama nisishike. Sijui nisemeje ama nisemenye. Ngoja kitoko nashika su ishimu yako.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, na sasa tuzamie maswala ya siasa ambapo huku virusi vya korona vikizidi kuathiri shughuli mbalimbali nchini, kwa mara nyingine wanasiasa hawajasazwa, kwani Rais Uhuru Kenyatta amewataka mawaziri wake kutosafiri mashinani kwa kile anachokitaja kuwa huenda wakasambaza virusi hivi. Kadhalika, hatua hiyo imechangia viongozi wa magharibi kusitisha safari zao kama anavyotujuza Maina David Waweru.
Huku virusi vya korona ikizidi kuathiri shughuli tofauti tofauti nchini, viongozi wa magharibi ikiwemo Seneta Moses Wetangula pamoja na kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi wamesitisha safari zao za eneo la magharibi.
We want to apologize to those who are expecting us this weekend that we have not called off. We have simply rescheduled the meetings to a later date that will be made known to you by the Sakwa Bunyasi Committee that organizes our movement.
Kadhalika, Wetangula aliunga mkono hatua za Rais Uhuru Kenyatta ya kusitisha safari za mawaziri wake kwani ingechangia msambao wa virusi vya korona.
Na tuna pia unga mkono agizo la rais wa nchi ya kwamba hawa mawaziri wake ambao wanazunguka kila mahali Western kueneza injili ya porojo ya kwamba wanaleta maendeleo na hiyo maendeleo hatuyaoni. Amewaambia pia wakomeshe hizo safari zao, na hata kama hawangeambiwa kukomesha, wananchi wamewaambia kukomesha, kwa sababu wakati wamekuwa katika Western wiki hii wamekutana na hasira ya wananchi.
Fauka ya hayo, Wetangula aliwarai wandani wao kutokata tamaa kwani bado wapo mstari wa mbele kuwapigania.
Those Judases among us, we know them and we will deal with them as they come. We will tackle them as they come. And we shall not fear to speak, we shall not speak in fear. We shall not fear to act, we shall not act in fear, because we are your first and last line of defense as our people. And our people must believe that the journey we are undertaking is a destination that you all aspire to go to.
Huku haya akijiri, kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi aliwaomba viongozi nchini kuwa ange kwani virusi hivi huenda ikaathiri uchumi pakubwa.
In some of the bigger economies, like the US, it is estimated that they are going to lose about 25% of their GDP to the effects of COVID. We are seeing countries like Sweden, they could lose up to 35% of their GDP targets. And what about smaller economies like Kenya? Maybe we might end up losing close to 50% or more of our GDP to the effects of COVID.
Ninaye arifia runinga ya Imani TV. Jina langu ni Maina David Waweru.
Na katika rubaa za kimataifa ni kwamba aliyekuwa rais wa tatu wa taifa la Tanzania Benjamin William Mkapa ameaga dunia. Mkapa amefariki dunia hapo jana alipokuwa amelazwa katika hospitali ya Dar es Salaam. Beatrice Macharia ametuandalia taarifa hiyo.
Aliyekuwa rais wa awamu ya tatu katika taifa la Tanzania Benjamin William Mkapa ameaga dunia. Kulingana na rais wa sasa wa taifa hilo John Pombe Magufuli, Mkapa ameaga dunia usiku wa kuamkia leo katika hospitali ya Muhimbili alikokuwa amelazwa.
Usiku wa kuamkia leo, kwa sababu sasa ni saa 6 karibu na dakika 25 tumepata kwa masikitiko makubwa, tumepata msiba mkubwa. Mzee wetu Mzee Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu, amefariki. Amefariki kwenye hospitali Dar es Salaam ambako alikuwa amelazwa. Niwaombe wa Tanzania tulipokee hili, na tumepata msiba mkubwa, na tuendelee kumwombea mzee wetu Rais mstaafu Benjamin William Mkapa.
Magufuli amemkumbuka hayati Mkapa kwa mapenzi yake katika taifa hilo, mcha Mungu, uchapakazi wake katika kujenga uchumi wa taifa hilo, huku akisikitika kuwa taifa hilo limepoteza nguzo yake kuu. Rais Benjamin Mkapa alikuwa rais wa tatu wa taifa hilo la Tanzania baada ya Ali Hassan Mwinyi na Mwalimu Julius Nyerere na kumkabidhi mamlaka ya Jakaya Kikwete kabla ya rais wa sasa John Pombe Magufuli kukalia kiti hicho. Humu nchini Mkapa atakumbukwa zaidi kwa kuwa miongoni mwa viongozi walioongoza mazungumzo ya kumaliza mvutano wa kisiasa baina ya rais mstaafu Mwai Kibaki na kinara wa ODM Raila Odinga baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2007. Mara ya mwisho Mkapa alikuwa nchini wakati wa mazishi ya hayati rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi.
Nilikuwa rais wa Tanzania miaka 10. Katika miaka hiyo 10, miaka 7 nilikuwa nafanya kazi na Rais Moi. Kwa hivi kama alivyosema Dr. Ruto, pamoja na kwamba ni mzee wetu, lakini kwangu mimi alikuwa mentor wangu katika utawala na uongozi. Ndiyo sababu nilisema lazima nije na kupay tribute kwa uhusiano huu niliokuwa nao, lakini vile vile kushirikiana nanyi katika kumwombea apumzike mahali pema peponi kwa Mungu wetu ambaye alimpenda sana.
Baadhi ya viongozi katika Afrika Mashariki wametoa rambirambi zao, huku Rais Uhuru Kenyatta akimtaja Mkapa kama kiongozi aliyefanya bidii kuhakikisha amani na umoja katika Afrika ya Mashariki, huku Rais mstaafu Mwai Kibaki akimtaja kuwa kiongozi aliyekuwa na moyo wa kuwahudumia wananchi. Hata baada ya kustaafu, hayati Mkapa alihusika katika kurejesha amani katika mataifa mbalimbali kama vile taifa la Kenya, Kongo, Zimbabwe, Sudan Kusini na Burundi.
Ambassadors come here, they present credentials to President Nkurunziza. The Security Council resolutions recognize him as the president of this country. So what is this foolishness? We are spending a lot of time talking about an event that is all over.
Kinara wa ODM Raila Odinga amemtambua Mkapa kama rafiki mkuu kwa taifa nzima la Kenya na muumini mkweli katika Umoja wa Afrika Mashariki. Hayo yanajiri huku Rais Uhuru Kenyatta akitangaza siku tatu za kumwomboleza hayati huyo, huku bendera zikitarajiwa kushushwa ama kupandishwa nusu mlingoti katika mataifa ya Afrika Mashariki. Rais Mkapa ameaga dunia akiwa na miaka 81. Mungu ailaze roho yake mahali pema penye wema. Simulizi ya Runinga ya Imani, jina langu ni Beatrice Macharia.
Naam, nasi tunaungana na wenzetu, ndugu zetu wa Tanzania tukisema pole na Mungu awatie nguvu kwa wakati huu mgumu. Na kwingineko, baada ya shule kufungwa kutokana na maambukizi ya virusi vya korona, wanafunzi wa kike huenda wakahujumiwa pakubwa, kwani idadi ya wanafunzi waliopachikwa ujauzito imeongezeka mno. Maina David alivalia njuga habari hilo.
Kila mzazi anapopata ujauzito na kumzaa mtoto, mara nyingi huwa na furaha kedekede iwapo si mpwito mpwito. Malaika huyu wa kike hupokelewa na jamii kwa ujumla, japo juhudi za malaika huyu kwa mara nyingi huenda ikahujumiwa, kwani chui wengi kwa maana ya waume wahuni wamemzingira. Hatua hii kwa asilimia ya juu imechangia mtoto wa kike kusitisha masomo yake. Hatua hii huwakosesha wazazi wa malaika huyu usingizi pamoja na idara inayozingatia haki ya watoto wa kike. Lakini haya yanapojiri, swali la salia, je, watoto hawa ni nani huwapachika ujauzito? Je, baada ya uhuni huu wao hupata haki? Na je, taasisi zinazoshughulikia hatua hizi zinawajibika? Je, tabia hii itakoma lini? Serikali imetia juhudi mahususi kumlinda mtoto wa kike, japo uhuni, udhalimu, ukosefu wa utu umezingira baadhi ya wazazi, machifu na baadhi ya viongozi katika jamii, bila kusahau baadhi ya maafisa wa fisadi serikalini. Ikumbukwe, hatua hii imemnyima fursa mtoto huyu ya kusoma. Wengi wa watoto hawa wamesalia kwa wazazi, huku wengine wao wakipoteza maisha yao kutokana na upashwaji ujauzito. Juhudi ya kuokoa watoto hawa inaanza nami pamoja nawe. Hivyo basi, tahadhari kabla ya hatari. Walinde watoto wetu wasome, maana masomo ni funguo ya maisha yao.
Na hatimaye kwenye kitengo cha hisia mseto, mwanahabari wetu George Etyang alitangamana na wakazi mjini Kitale kupata maoni ya wananchi kuhusu ongezeko la virusi vya korona. Je, lawama ni kwa nani?
Naam, asante sana mwenzangu Salia Kivaga ukiwa pale studio zetu za runinga ya ITV mjini Kitale. Katika kitengo cha hisia mseto leo hii tunazungumza kuhusiana na maambukizi ya virusi vya korona jinsi inavyoshika kasi humu nchini. Na leo nimepata fursa ya kujumuika na wakazi katika kaunti ya Trans Nzoia tukizungumzia swala hili kinaga ubaga. Je, swala la kukabili maambukizi ya virusi vya korona kwa sasa ni jukumu la serikali ya kitaifa ama ni jukumu ambalo linafaa kuachiwa serikali ya kaunti? Hiyo leo hii hasa nimeweza kutangamana na wakazi katika kaunti ya Trans Nzoia kuweza kuzungumzia kuhusiana na swala hili kinaga ubaga, tujue ni vipi ambavyo bila shaka tutaweza kukabili maambukizi ya virusi vya korona katika kaunti ya Trans Nzoia. Na moja kwa moja nitaanza kuzungumza nao na wakaweze kunipa hisia zao, na hivi hapa ndio kauli zao.
Kwa maoni yangu kuhusu hii janga la corona, ningeomba tu kaunti isijisimamie, national government itusaidie. Maana tukisema kwa kaunti zifungwe, haswa sisi wana bodaboda tutaumia, maana tunategemea wateja kutoka kaunti zingine wakiingia shughuli za town. Kile kitu nitaomba tu kaunti imake sure tunavalia barakoa hii, tunanawa kama kawaida, halafu peane social distance na sasa hii janga tuichukulie tu kama ugonjwa wa kawaida, maana tukifungiwa kama sisi wateka uchumi tutaumia.
Pia ndani.
Sasa sisi tunaomba tu serikali isitufungie.
Mi kwa maoni yangu naona hii imekuwa homa ya kawaida. Itabidi tufanye tu shughuli, kila mtu ajikinge, sababu kila mtu amejua corona iko poa. Kuhusu kaunti, Hiyo angewachilia tu kaunti watu watembee, lakini shughuli iendelee tu kama kawaida. Hapo tumeelewa corona saa hii.
Kwa majina ni Eric Wanyonyi kutoka hapa Kitale. Mimi nilikuwa naonelea national government isimamie maneno ya corona. Wakipea kaunti isimamie maneno ya corona, sisi hapa tutafungiwa, hatutafanya kazi kama wahudumu ya bodaboda. National government yenyewe ishikilie kuzuia corona, lakini kaunti wasiachie ifunge maneno ya nini ya corona, isimamie.
Labda unaona kwamba tufanye vipi kama taifa, tufanye vipi kama taifa kuweza kuzuia, manake maambukizi imeongezeka zaidi.
No?
Tufanye vipi? We kama mwananchi, kwa maoni yako kwako.
Corona iko, sisi wenyewe tuzingatie tu usafi wa kawaida. Kila wakati tunawe, tuvalie barakoa, tupeane distance na tutaendelea kudumu. Hii ni ugonjwa kama ya ukimwi tu.
Kwa hii upande ya mambo ya corona, nilikuwa naona ya kwamba kaunti sio kwa ubaya, kaunti ikijisimamia, kaunti inaweza jisimamia, lakini kwa upande ya kusema ya kwamba kaunti ijisimamie, kuna kaunti zingine kuna vitu propaganda inafanywa wakisema ya kwamba ijisimamie, hakuna usaidizi yoyote hata tutapata, itakuwa ni kutudhulumu tu hapa na pale, kama vile hiyo wakati ingine vile walisema ya kwamba mara ya kwanza vile walisema ya kwamba ati corona imetokezea kaunti ya Trans Nzoia tulisumbuliwa sana mara kwa mara na maaskari. Kwa hivyo ilikuwa naomba tu ya kwamba afadhali ndio kaunti ikijisimamia, lakini kuwe na masharti. Maoni yangu ni hayo.
Mimi nilikuwa nazungumzia kuhusu corona. Hii corona imetuletea shida juu kama mimi mwenyewe nilikuwa kwa shule, lakini mama ni mgonjwa. Sasa nikasema nikuje juu corona iko, kuna shule, nikasema nikuje nisaidie hata mama kuuza, mama ataruka mgongo, lakini sasa nikasema acha nisikie nyumbani kuja niuze hata ni patete chini ya kukula. Na sasa hii corona, unajua sasa kwa hii corona tulikuwa tunasema hao viongozi wakubwa watusaidie. Juu sasa kama wenye kuna hii wasema ati sijui ndio hii ngapi ya sijui saa ngapi ya chakula wanaweka kwa nyumba watu ndani. Sasa chakula tutatoa wapi? Na hiyo ndio sasa tunatumia ndio tuuze ndio tupate. Kama watu wako na changamoto wakuje kuomba town hao sasa hao ndio watakuwa na shida, lakini tulikuwa tunasema na watoto kama wengine wako town hapo pia, ukitoka tu hivi kwa mlango miaka 5 ni miaka 10. Sasa mimi nilikuwa nasema hata kama watatoa watoto town, lakini wakati tu watasema warudi.
Na mpenzi mtazamaji, bila shaka kufikia hapo mie sina budi kutamatisha makala ya Hisia Mseto kutoka hapa mjini Kitale katika gatuzi la Trans Nzoia. Nimekuwa msimulizi wako George Etyang. Bila shaka juma lijalo utakuwa tunazungumzia swala jingine ambalo bila shaka litakuwa linagonga vichwa vya habari.
Naam, kazi kuntu hapo kwake ripota wetu George Etyang. Shukran sana mtazamaji, kilicho na mwanzo hakina budi kufika tamati. Shukran kwa kutenga muda wako kutizama kituo nambari 1 nchini kinachojenga imani yako zaidi ndani ya Yesu Kristo. Nimekuwa msimulizi wako Salia Kivaga. Kuwa na utazamaji usio na bugdha. Inshallah.